Namshukuru Mungu sana ambaye anajaribu kunipa ujuzi kupitia mtumishi wake ambaye ni Mbarikiwa, kwa sababu Mbarikiwa anatamani mtu anayekaa bure, anatamani mtu ambaye anajishughulisha kila wakati. Na ndio maana ukisema eti nitakaa naye nitaanza kupiga naye story, inakuwa ni changamoto sana. Nataka mtu ambaye kila wakati anajishughulisha. Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu kanifundisha vitu vingi sana. Kanifundisha kupiga kinanda, kanifundisha kupiga gitaa, kanifundisha studio, mambo ya studio, kujirekodi mwenyewe, kupiga mziki mwenyewe. Kwa hiyo yani mimi mwenyewe tunaweza nikafanya mambo yote hayo, kushuti, kuedit, kuposti. Yani mimi mwenyewe vyote hivyo naweza nikapiga gitaa, vyote hivyo naweza nikafanya mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye hataki mtu anayekaa bure. Kulingana na kitabu cha Zaburi, hata ukisoma tu 150 ile, mwimbieni Bwana kwa vinubi, kwa nini, kwa filimbi, kila kitu msifu Mungu. Ndio maana unakuta kama ni kupiga napiga, sio kupiga yani napiga ile kiufundi sana, lakini napiga vya kuingia, kwa sababu bado nipo kwenye kujaribu jaribu angalau kuweza mambo kadhaa. Nikifika mahali popote ni fiti, sio nikifika mahali popote nianze kuwa mrembo tu. Oh, si nini baby, sitaki ya baby, sitaki ya nini, nataka kazi. Nikifika mahali popote ni fiti. Kama ni kuosha vyombo nitafiti, kama ni kufua nguo nitafiti, ila kama nitaweza, kwa sababu bado hali yangu siwezi kuinama kwa sasa. Ndio maana hata nilipokaa pale nimekaa kwa namna ya kujaribu kujiegesha vizuri. Ukiona hivi nimepiga gitaa hivi, kama unaona hiyo nimepiga hiyo mpaka imetokea manundu hayo. Mkono ni mlaini sana, lakini hata ukiwa mgumu gitaa ya bass unakuta umeumia vizuri kabisa. Mimi niseme namshukuru Mungu sana kwa sababu ya upendo